Asante sana. Mount Elgon, chamgei. Chamgei. Omi komie? Omi sawa? Omi soso? Omi mbele kabisa? Asante sana. Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge, Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula, Majority Leader wetu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, viongozi walioko hapa ikiwemo Mheshimiwa Didmus Barasa. Mnasema yeye ni gavana, si ndio? Na mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Kapondi. Mimi pia ninashukuru kufika hapa Mount Elgon. Leo ndio siku yangu ya kwanza kufika hapa Mount Elgon. Na vile nimefika hapa siku ya leo, mimi ninajua sitatoka hivi peke yangu vile nilikuja. Lakini nataka kushukuru watu wa Mount Elgon na watu ya Bungoma wote kwa sababu ya kutupatia huyu kijana ambaye anaitwa Moses Wetang'ula. Kama kuna mtu ambaye mimi naheshimu Kenya hii sana, ni huyu spika wetu Moses Wetang'ula. Kwa sababu ile wakati tulihitaji mtu ya kuangusha ratili, huyu ndiye aliangusha ratili, tukaingia kwa serikali. Kwa hivyo kama sio yeye, hata mimi singekuwa hapa. Na nyinyi watu ya Mount Elgon, huyu Moses Wetang'ula nataka mshikilie yeye sawa sawa. Kwa sababu baada ya 2032 tutahitaji hii kalamu yake akuwa anapitisha sahihi ya Kenya mzima. Na mimi naamini yeye ametosha. Ametosha, hatoshi? Ametosha, hatoshi? Si anajua Kizungu? Si anajua Kiswahili? Na si yeye sio mkabila? Kwa hivyo si anaweza ongoza Kenya hii? Wangapi wanasema Moses Wetang'ula ametosha? Na ndugu yangu Didmus Barasa, mimi nimekuwa nikiona yeye anazunguka namna hii, anazunguka namna hii, anazunguka namna hii, mimi sijui anataka nini. Lakini ile anataka nyinyi patia yeye. Akina mama, si nyinyi ni waaminifu? Mtu akiitisha chochote si mnapatia yeye? Sasa yeye ile kitu ameitisha, patieni yeye. Mtampatia ama hamtampatia? Wangapi wananihakikishia watampatia yeye? Yeye huyu Didmus Barasa ametosha kuwa gavana ya Bungoma mapema saa 12, patieni yeye. Ninashukuru mbunge wenu kwa sababu ametuleta hapa katika hii hafla ya kufungua haya madarasa. Na mimi nimeingia hapo nikaangalia hayo madarasa. Haya madarasa ni madarasa yako standard. Na tunashukuru rais kwa sababu yeye aliweka pesa ya kujenga haya madarasa. Na wacha niwaambie watu ya Mount Elgon, hii madarasa haijajengwa hapa peke yake. Ukienda Kenya mzima, Mheshimiwa Rais amejenga zaidi ya madarasa 22,000 chini ya mwaka moja, ile ya JSS. Katikati hiyo tu shughuli ya kujenga madarasa na mambo ya elimu, Mheshimiwa William Ruto yeye ameandika chini ya mwaka 2 walimu zaidi ya 76,000. Na mwaka huu ile bajeti tulipitisha juzi tukiwa na spika wetu na majority leader na hawa wabunge, tunaandika walimu wengine 24,000. Ndio tuhakikishe ya kwamba the teacher student ratio is covered na watoto wetu waweze kusoma ili waweze kujihitimu kimaisha. So sisi tunawaomba tuweze kushirikiana. Ile kazi ambayo Mheshimiwa William Ruto amefanya chini ya hii miaka 2 ni kazi ambayo inaonekana. Mimi nimekuja hapa, hata nilikuwa naambia huyu ndugu yangu Ng'eno, hii mahindi iko hapa, nimeona ni mahindi imesimama sawa sawa. Ni mahindi imesimama, inatoka mbili mbili, tatu tatu. Sijui mbili mbili ni kama ile ya two term, lakini hiyo yote ni ya Mwenyezi Mungu. Na nimesikia hata mbunge wenu akisema ile mbolea ilikuja hapa ni mbolea sawa na chakula imekuwa kingi. Na ile mbolea tulipunguza bei ili Kenya hii tuweze kujitoa kwa aibu ya njaa. Na nashukuru Mungu, Kenya hii tumejitoa kwa aibu ya njaa. Kwa sababu tulipata chakula ya kutosha, bei ya unga ikapungua na wananchi wamepata chakula kingi. Ndio kwa maana naona mko na furaha na mumejaa sawa sawa. Si ndio? Na sisi tunaendelea na hiyo kazi ya rais. Hata hapa Western, hapa hii Western yenu, Hii maneno ya sukari, nyinyi tunawashukuru kwa sababu hii sukari yenu, we used to import a lot of sugar from outside, lakini tangu tulete ile reforms ya sugar, saa hii hatuja import sukari hata tani 1 kutoka nje, kwa sababu ya ile kazi nzuri mnafanya. Lakini yule mkabila, wakati tulikuwa tunapanga hii maneno ya sukari, alikuja akatuambia hapa Western tusipitishe hiyo sheria kwa sababu watu ya Western hawakutupigia kura. Lakini saa hizi nyinyi ndio mnasaidia Kenya, ama sio nyinyi? Si ninyi mnasaidia Kenya? Hii sekta yote ya kilimo, ukienda sekta ya afya, SHA saa hii inafanya kazi. Watu walisema hii SHA haifanyi, lakini saa hii si inafanya kazi? Si inasaidia Wakenya? Na tunawaomba nyinyi mregister katika hii SHA ili tuweze kusonga mbele kama taifa moja. So mimi naambia wale wa kabila, yule mkabila na yule mtu ya koti kombo. Mnajua yule mtu ya koti kombo? Yule mtu anavaa koti namna hii, akijaribu kuzungusha namna hii, tena inarudi namna hii, ukizungusha namna hii, inarudi namna hii. Yule mtu mkabila. Na mimi naambia Kapondi, nimechukua namba yake, tumeongea. Hii maneno ya empowerment, hawa mama lazima tukuje tuwafanyie empowerment. Hii pesa tunafanya empowerment ni pesa yetu. Yeye wakati alikuwa naibu wa rais, alikuwa na pesa yake, lakini hakukuja hapa Mount Elgon. Alikuwa na pesa yake, hakusaidia yatima. Alikuwa na pesa yake, hakusaidia mjane. Sisi pesa yetu isimuume, na mimi pesa yangu nitaleta hapa Mount Elgon na nitazungusha Kenya mzima. Yeye akizunguka kwa manyumba ya watu, sisi hatujauliza yeye nani amepikia yeye chakula, bibi ya nani amepikia yeye chakula, ametumia sahani ya nani, ametumia sufuria ya nani, ng'ombe ni ya nani amechinja. Awachane na sisi. Hii pesa ni yetu na tutapatia wananchi. Tunataka kumwambia hii pesa ni yetu na tutapatia wananchi. Yeye akwende huko kabisa. Hii pesa si ya mama yake, my friend. Hii pesa ni yetu na tutakuja hapa tusaidie wananchi. Ile wakati tulikuwa tunazunguka, si tuliwaambia bottom up? Si tuliwaambia bottom up? Hii UDA si ilisema bottom up? Hii Ford Kenya ilisema bottom up? Sasa mimi nakuja na hiyo bottom up na nitakuja na pesa yangu hapa tusaidie akina mama. Wangapi wanakubaliana tukuje tusaidie akina mama? Si tukuje tusaidie akina mama na vijana na wazee, kila mtu, mtu ya bodaboda apate pesa mfukoni aweze kujisaidia, ama namna gani nyinyi mnataka? Hey. Lakini Kapondi, Kapondi, mimi nataka tuelewane. Hii wamama, naomba nikuje na leso na gari niweke kwa lori. Mimi sina mengi ya kusema. Wale watoto wa hii shule, mimi naachia nyinyi 50,000 leo mubadilishe lunch. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Huyu Japhet anatosha, eh? Akienda Kisii asalamiane Kisii.